Ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
Jamani, tunalia Watoto wetu kupotea, visima vya maji kukauka, magonjwa mazito kutokea,
Ufalme,
vifo vya ajabu kutokea, mafarakano kwenye ndoa, visima vya maji kukauka. Tunalia
ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
tuteseka, tunalia Watoto wetu kupotea, magonjwa mazito kutokea, visima vya maji kukauka, ufalme. Magonjwa mazito kutokea, vifo vya ajabu kutokea, mafarakano kwenye ndoa, ufalme. Jamani, tunalia jamani,
Ufalme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
yo yo yo, jamani,
Ndugu wana kijiji, tumechoka na misiba na magonjwa yasiyoeleweka, na pia watoto wetu kupotea kusikojulikana. Hivyo basi, tumewaita hapa jadiliane, tupate suluhisho. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Mwenyekiti, barua ya moyo husomwa juu ya panda la uso. Mimi nina wasiwasi na kijiji cha Mbigita, maana hata mavazi yao yanaashiria ni wachawi.
Ni kweli kabisa, uko sahihi.
Mwenyekiti, siku zote kisichong'olewa hakikauki. Sasa tuking'oa ili kiweze kukauka.
Maana gani?
Maanangu ni kwamba hawa wanaoishi katika kitongoji cha Mbigita tuwatenge,
Ni kweli,
wasikae katika ardhi yetu.
Mani mwenyekiti, usema kweli sio haki kuwatenga. Cha msingi tutafute suluhisho kwa pamoja na sio kwa shutumu moja kwa moja.
Sasa kauli yangu mwisho ni hii hapa. Sasa basi, hairuhusiwi kuna kijiji wa Mbigita kanyaga katika ardhi yetu.
Safi kabisa mwenyekiti. Ndio maamuzi.
Na pia Bwana Karima, na kutenga wewe pamoja na familia yako katika kijiji hiki. Hautaruhusiwa kuchota maji katika ardhi yetu na pia kuchimba kisima katika ardhi yetu, na pia hata ikitokea msiba utashughulika wewe mwenyewe. Kwa sasa hivi nimekutenga, ondoka.
Na wewe mwenye mme, ondokeni mpishe sia. Na mtakuwa mnawanga wote.
Wengine nendeni kuendelea kazi zingine za kijamii.
Asante mwenyekiti.
Ama kweli bendera ipepeayo sana mwishowe huchanika.
Unamaanisha nini mke wangu?
Namaanisha kwamba mdomo wako umetuponza.
Lakini mimi sikuwa na nia mbaya mke wangu.
Mama, msigombane. Tambueni kwamba bila mti hakuna kivuli. Yeye ndo mti, mimi ndo kivuli.
Farakano kwenye ndoa, visima vya maji kukauka. Ufalme jamani, tunalia ufalme
Falme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
tuteseka, tunalia watoto wetu kupotea, magonjwa mazito.
Nyumba ya Mnandi hakuna anayejua zaidi ya Mnandi mwenyewe.
Lakini Bimgema mchukua roho za watu, sisi pekee ndio tunayejua matatizo yao.
Haswa. Ufalme wetu wa kuzimu unahitaji damu ya kutosha. Ufalme wetu unahitaji tutupe laana kubwa zaidi kuliko zile tulizowafanyia.
Hii vita walioanzisha ni kubwa mno, hivyo basi tutafanya kazi zetu la hili wana hali.
Kitema, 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 kipenzi changu. Hivi Kitema, ni nini hatima ya matatizo katika kijiji chetu? Niambie jamani, kipenzi changu. Niambie kipenzi changu.
Pembe kilemba, ukija na winda utarudi na kilemba. Usinipambe kwa kuniita baby, ili mimi niwape njia, kisha niuawe. Sitaki, toka, toka! Nakulondela, nakulondela, nakulondela mayo, nakulondela, nakulondela nyina wanje, nakukumbuye, nakukumbuye, nakukumbuye cyane, nakukumbuye, nakukumbuye nyina wanje, nakulondela, nakulondela, nakulondela mayo, kuwitana, kuwitana, nakulondela mayo, nakukumbuye, nakulondela, nakulondela mayo, nakulondela, nakulondela, nakukumbuye nyina wanje, nakulondela, nakulondela, nakulondela mayo, kuwitana, kuwitana, nakulondela mayo, nakukumbuye, nakukumbuye, nakukumbuye cyane, nakukumbuye.
Tuondoke Auka.
Usiogope, wenda sio damu ya binadamu, ni ya mnyama.
Naogopa tusije tukapata matatizo kama wenzetu tuliowapoteza.
Hapana, upo na mimi, usijali hata kidogo.
Hivi kwa nini ni jasiri sana wewe Auka?
Nimerisi kwa baba yangu, alikuwa jasiri sana.
Mwenyekiti, nimemwona Dele akiwa na binti mwingine wa kitongoji cha Mbigita wakati wewe umetukataza.
Umeona wapi?
Nimeona wakiwa wanatoka mtoni.
Ama kweli elimu bila amali ni sawa na nta bila asali.
Na fumbo hufumbiwa mjinga, mwerevu huling'amua.
Nasara, mwanangu Nasara!
Akania.
Samahani mdogo wangu Akania, natambua kuwa we ni mtaalamu wa tiba za asili na unajua mtu akichezewa. Naomba uniangalizie mwanangu, ameanguka ghafla tu nyumbani.
Tusaidie shemeji.
Hivi nyinyi kwa nini mnataka kunisababishia matatizo wakati mnajua kabisa kuwa nyinyi mmetengwa? Pia tumekatazwa kutoa huduma yoyote. Mnataka na mimi nitengwe?
Hapana, naomba utusaidie, nitampoteza mwanangu.
Tusaidie shemeji, nitakupa chochote unachotaka, hata shamba nitakupatia.
Sikilizeni niwaambie, bula yangu siibadili kwa rehani. Halafu tambua kuwa bila binadamu ni kichwa. Kwa hiyo nendeni mkatafakari, mtamsaidiaje mtoto wenu?
Hivi ingekuwa huyu ndo mtoto wako alafu unajibiwa hivyo, ungejisikiaje? Tafakari juu ya hilo.
Haki hushinda batili, lakini kwa hili batili itashinda haki. Sina msaada wote kwenu.
Ufalme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
Jamani, tunalia watoto wetu kupotea, visima vya maji kukauka, magonjwa mazito kutokea.
Auka binti yangu, kazi yako wewe kusababisha magonjwa ya dharura na usimuonee mtu huruma.
Sabilia binti yangu, kazi yako wewe kubwa kusababisha ajali na majanga ya njaa na kukausha visima. Kate binti yetu, ni jasiri sana wewe. Kazi yako itakuwa kutoa roho za watu haraka sana, na utakayemuona anasumbua, damu yake ipatikane kwa mara moja. Unajua ufalume wetu ni ufalume wenye nguvu kubwa. Sijui mmenielewa.
Hai, hai, hai! Bi Mgema, mkuu wa roho za watu katika ufalme wa kuzimu.
Kelele za mpangaji hazimnyimi usingizi mwenye nyumba,
na hasara humfika mwenye mabezo.
Mwenyekiti, unatambua kuwa cheka la simba halali nguruwe? Sasa hatutohitaji kujificha tena, wanatakiwa wajue ufalme wa kuzimu upoje. Tulimchukua mke wako kama ujue. Siku zote konzi ya maji haifumbatiki. Kaa tayari kwa vita.
Kite,
Abela.
mimi natoka. Akija mamako mwambie nimeenda kwa mwenyekiti.
Sawa.
Haya. Afu hayo majani ya miyatoe, sitaki kuyakuta.
Sawa.
Nauma sana, nisaidie.
We Kite, kulikoni unamkumbatia huyo?
Mama, anaonekana anaumwa sana. Tumsaidie. Tumchumie majani ya mwarobaini tumchemshie.
Kite, hujui kwamba wewe ndio unaleta laana hapa kijijini mpaka watu wanakufa na kupotea? Achana naye.
Mama, huo sio utu kabisa. Huyu ni binadamu kama sisi.
Haya yote umeyataka wewe mume wangu.
Huu sio muda wa kulaumiana, mke wangu. Cha msingi tutafakari namna ya kufanya. Kuna kitu umefikiri, mke wangu?
Inabidi tuamue maamuzi magumu, vinginevyo tutasota kitango malele.
Uamuzi gani huo?
Mwangalie mtoto